Na ile utaratibu ambao unastahili kuwekwa ili kukabili swala hili la vijana wao wapate nafasi kule kutokana na wao kutomjua mtu kule, Ni mikakati ipi ambayo inastahili kuwekwa?
Kutomjua mtu.
Lakini kabla ya hayo pengine baadhi ya wale ambao wameweza kuwekwa kwenye nafasi ya uongozi hasa pengine kwenye serikali za kaunti na serikali ya kitaifa, kwa mtazamo wako wanafuata sheria pengine katika kupeana zile kandarasi, zile zabuni, au kidogo inakuwa ni kumpa mtu yeyote ambaye wao vilevile watafaidi?
Okay. Siwezi sema kuna wale ambao wanafuata taratibu. Na ukiangalia kwa counties zenye vijana wengi wamejaribu kutumia mbinu ya kusolve hii problem, like kusema kwamba wanataka kutumia demonstrations, wanataka kwenda kwa streets, kwenda kubeba matawi au ili kuweza kushinikiza serikali za kaunti ziweze kuhakikisha ya kwamba mbinu au mikakati sawasawa zinafuatwa au zile sheria zinafuatwa ili ku award tenders na zile kandarasi, ku award kandarasi kwa vijana. Lakini kwamba ukiangalia kwamba vijana, serikali haiwezi kuwa na njia nyingine ya kuweza kuhamasisha au kutengeneza vitu zikuwe sambamba.
Naam, kuna changamoto
Unapata kwamba kuna changamoto mingi sana. Wale ambao wana zile kandarasi na wale ambao wamekalia zile ofisi na viti katika maofisini wako na ufisadi mingi sana. Mimi jambo ambalo naweza himiza au naweza uliza serikali ifanye kwamba ni ule mtu yote ambao, kijana yote ambao ana qualify ama anahitimu kupata ile kandarasi, awe hana pesa ama ako na pesa, aweze kupewa ile kandarasi.
kandarasi. Naam.
Lakini tukisema lazima mtu fulani ukuwe unajua mtu fulani au uko na pesa kiasi fulani ndiposa uweze kupata kandarasi fulani, vijana wengi wataendelea kuhangaika, wataendelea kuumia katika nchi hii. Naam.
Naam, tuje kwenye swala hili. Vijana wengi hasa tunafahamu fika kwamba zimesalia miaka miwili Wakenya kujitosa debeni kuwachagua viongozi wao kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Na kuna swala hili ambalo limekuwa likizungumziwa kwamba mbona vijana kila mara wakati wa uchaguzi hutumiwa kama tambara mbovu wakati wa zoezi la kampeni, na baadaye wao wanaachwa na wale wanasiasa ambao pengine wamewasaidia pengine kuzoa zile kura. Na wewe kama kiongozi wa vijana umeweza kuwajibika kivipi katika kuhamasisha vijana? Maanake wengi hutumiwa na wanasiasa na wao hawasomi kufuatia pengine matukio ambayo yamekuwa yakifanyika, na wanakuwa ni watu ambao wamekata tamaa, wanakosa kuwa na matumaini maishani.
Naam.
Masuala kama haya ya vijana kutumiwa kama tambara mbovu tutaweza kukabiliaje?
Vijana wengi hawana ajira na vijana wengi hawana pesa.
Naam.
Na ukiangalia kwamba vijana wengi walikuwa wameanza kujihusisha na mambo ya uwekezaji like betting. Wengi wao walikuwa wameanza kujihusisha na mambo ya betting.
Naam.
Lakini sasa hivi betting mingi companies mob zimefanya nini? Zimefungwa.
Naam.
Kama ile ambayo tunasema SportPesa na ile betting ambayo vijana wengi walikuwa wameanza kujihusisha na ili kuweza kupata fedha. Unapata kwamba vijana wengi saa hizi wakati ambapo hawana pesa wanajiingiza kwa uhalifu. Uhalifu kivipi?
Naam.
Wanaanza kuibia watu katika kupitia ujanja kwa simu. Juzi nilipigiwa simu na mtu akaniambia uli apply kazi mahali fulani, tunataka CRB certificate, kama huna acha nikutumie namba fulani upigie huyo mtu afanye nini, akusaidie kupata hiyo certificate. Nikajua hii ni ujanja kwa sababu vijana wengi wameibiwa kwa njia kama hiyo.
Naam, naam.
So vijana wengi hawana ajira na hawana fedha, wanatumia njia zingine za kupata fedha. Kwa hivyo unajua wanasiasa wakikuja wakichukua vijana kama hawa wanawapatia fedha na wanaanza kuzua ghasia na kujiingiza kwa mambo ambayo haifai.
Ghasia bila shaka.
Kwa hivyo sisi kama vijana tumeweka vijana pamoja kwa counties zote.
Naam.
Tuko na vijana katika kila county na tunawaelimisha, tunatembea tukiwaelimisha, tukiwaonyesha njia mwafaka ya kuweza kupata nini, kuweza kupata fedha na kuweza njia ya kuanzisha biashara.
Naam.
Kwa lugha ya kimombo tunasema income generating activities na self help groups, waanzishe self help groups. Na ya, naam.
Bila shaka. Naam, pengine anaelezewa muda wa kuona mahojiano unatamatika. Zungumzia swala la vijana kujitosa kwenye uongozi.
Naam.
Kwa mtazamo wako wewe kama kiongozi wa vijana, Tangia tulipojipatia uhuru na tangia serikali ya Uhuru Kenyatta ilichukua hatamu za uongozi, kumekuwa na mikakati bora ya kufanikisha masuala ya vijana kwenye uongozi, masuala ya vijana kupata ajira. Kwa mtazamo wako, vijana wamepewa nafasi kwenye uongozi, iwe pengine katika afisi tofauti, wizara tofauti hapa nchini, lakini iwapo hawajapewa, basi pengine ni masuala yapi ambayo serikali inastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba vijana wanajumuishwa kwenye uongozi? Tukitamatisha mahojiano, manake sekunde 50.
Okay. Ni kwanza kabisa wacha ni shukuru serikali ya Raila na serikali ya Uhuru Kenyatta na makamu wake Deputy President William Ruto.
Naam.
Wameweza kuleta vijana wengi sana katika uongozi.
Naam.
Ukiangalia kwamba ukienda kwa bunge unapata kwamba vijana wengi wako kule. Na tukipeana tu mfano, pata kama ule mbunge wa Starehe, ukiangalia mbunge wa kule Mombasa na ule alikuwa ambaye alikuwa mtangazaji wa KTN kule.
Naam.
Ukiangalia pia vijana wengi ambao wamepewa nomination ni wengi sana wameweza kuingizwa katika uongozi.
Naam.
Na ukiangalia pia katika sekta mbalimbali vijana wengi wamejumuishwa katika sekta mbalimbali, sekta ya elimu, sekta ya ardhi, sekta ya afya, sekta mbalimbali.
Naam.
So unapata kwamba vijana wengi wamejumuishwa katika serikali hii ya uongozi wa Uhuru Kenyatta na makamu wake Ruto. So nataka kwa hivyo wacha niseme hivi.
Sekunde 10. Sekunde 10. Ukisema neno lako la mwisho.
Okay. Vijana wengi saizi naweza sema wamejihusisha ama wamehusishwa katika uongozi huu, lakini kwamba nataka jamii pia iweze ku embrace vijana hawa, iweze kuwapatia uongozi. Kijana akija kule nyumbani akitafuta uongozi, awe hana fedha ama ako nazo, aweze kupewa uongozi na aweze kuweza kutimiza yale ambayo anataka kufanyia jamii.
Naam, asante sana Elvis kwa maoni hayo murwa kabisa kwenye kitengo hiki cha mahojiano, na itakuwa vyema zaidi ukiendelea kutoa hamasisho kwa vijana ili kwamba wasijiingize kwenye visa vya uhalifu na wawe viongozi wa kesho ambao watakuwa wenye manufaa kwa taifa hili.
Naam.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya Tamrini ya Channel 1. Naarifiwa kwa sasa tutakuwa tunaacha mikononi mwako au tunaacha wewe mtazamaji mikononi mwa watangazaji wetu katika lugha ya Kimombo, ambapo naarifiwa ni Catherine Achieng atakuwa anakuletea taarifa kwa lugha ya Kimombo. Mimi hapa natamatisha Tamrini. Imekuwa ni fahari kuu kuwa pamoja nawe kuanzia mwendo wa saa 6 hadi sasa ambapo zimesalia dakika chache kuweza kutimu saa 7 saa zetu za Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wenzangu ambao wameweza kufanikisha, mimi naitwa Timothy Kipnusu, kama nilidokeza, mtangazaji wa ishara ni Lucy Mwaura. Kiridhia Rabuka, tukutane juma lijalo papa hapa kwenye kitengo unachokienzi na kiusudu cha Tamrini ya Channel 1. Nakutakia adhuhuri njema. Kwaheri.